And shine.
Usiogope.
Amini tu.
Kwa majina naitwa Mary Fleming Mweso.
Unaitwa?
Mary Fleming kutoka Magomeni.
Ndio. Ndio Mary.
Mimi nimetendewa, kuna mume wangu alivyonioa mimi tulipungua kiuchumi.
Ulipoolewa uchumi ukayumba.
Mume wangu baada ya hapo hakulipa mahali nyumbani kwetu Malawi.
Ndio.
Nikaandika mwezi wa 12 vuka na chako. Nikaandika mume wangu apate kazi na akalipe mahali nyumbani.
Ndio. Uliandika hivyo kwamba mume wangu apate kazi na akalipe mahali nyumbani.
Tarehe 26 mwezi wa kwanza nimevuka na changu, mume wangu alienda nyumbani kwetu Malawi, kalipa kila kitu, hadaiwi tena.
Ndio. Ndio. Hadaiwi tena. Hayo makofi hayatoshi kumpa Mungu utukufu. Sio jambo dogo. Hebu sema na mimi natendewa leo. Ongeza sauti. Dada alipata kazi, alienda kulipa mahali.
Amepata kazi Zanzibar.
Ndio.
Baada ya hapo mkongamano la kunywa damu ya Kristo na mwili wa Kristo.
Ndio.
Nilivyotoka hapa Jumapili usiku, mume wangu alinipigia simu, mtafuta namba ya boda uende kesho, uende bandarini ukapokee mzigo.
Ndio. Akakwambia uende bandarini ukapokee mzigo.
Maana mimi nilikuwa nasikiliza kwa njia ya kiswaswadu.
Kwa njia ya simu ndogo.
Ya kiswaswadu.
Kiswaswadu.
Nikaenda bandarini, nimepokea TV na amenitumia na hela kwa malipia kangamuzi ya Azam TV.
Sasa hivi unaangalia kwa njia ya TV.
Sasa hivi namwangalia mtumishi kwenye njia ya TV. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu wa madhabahu hii.
Pigie Yesu makofi. Wangapi wanasema huyu Mungu na mimi ananitendea leo? Unaamini? Lini? Lini? Kesho. Pigie Yesu makofi. Sasa hivi unafuatilia ibada kwa njia ya TV. Sio simu ndogo tena.
Kasimu nimekata kwanza pembeni.
Kakiswaswadu. Umekapaki pale. Umefurahi.
Nimefurahi sana.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Amen.